Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mimi Mars. Baada ya Mimi Mars bwana kuwa amekuja na kueleza kwamba kwa nini hajaendelea kuigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali, kwa sababu alikuwa bado hajawahi kuzungumza tokea kipindi kile amefanywa mabadiliko.
Hi Masat, mambo vipi? Mko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa hiyo Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story kabisa. So nashukuru sana kwamba imeweza kupatikana mtu mwingine wa kuweza kucheza Maria na muweze kuendelea Jua Kali, na ninawashukuru sana sana sana, nawapenda mno. Tutaonana series inayofuata.
Na hapa akaja tu akasema nimeona nijibu maswali yenu sababu yamekuwa ni mengi mno na nakuwa naumia mno kuona watu wangu hamna majibu kamili na kusema ukweli sikuwa tayari kuongelea hali yangu kwa undani zaidi, lakini nawapenda mno na sipendi kuona mnakuwa na mawazo mengi mbalimbali. Kwa hivyo video hii nimeweza kuwaelezea kidogo. I hope mtanielewa na mtakuwa na amani. Till I Die iko available kwenye all digital platform. Vanessa Mdee akaja akasema kwamba slowly but sure, umependeza, umependeza. Huyu ni dada yake, tumbo moja, baba moja, mama moja, Vanessa Mdee. Anasema kwamba surely, kwamba slowly but surely, sawa kwamba umependeza kweli kweli. Yakaja akasema mtu akijiweka karantini anapendeza. Yakaja akasema dada V jamani, ongea na Maria mwanakondoo arudi Jua Kali. Yakaja akasema Vanessa umeona eh? Yakaja akasema Vanessa alivyopendeza hivi ndo kafanana sana na wewe. Yakaja akasema Vanessa kidogo niseme ni wewe, kidogo tu nikaanza kumwona Maria. Yakaja akasema kwamba Vanessa njoo tukae naye. Yakaja akasema kwamba yani daktari amkataze ila Vanessa aongee naye ama hajasikia anavo kwamba yani daktari amkataze ila Vanessa aongee naye ama hujasikia anavyojieleza. Huyu akaja akasema hapana, nakataa. Anasema kwamba tunakuja kukufata na home girl wangu, tunaomba urudi Jua Kali. Huyu akaja akasema pia kwamba uigizaji na mziki kipi kinatumia nguvu jamani? Huyu akaja akasema mbona kama unamlazimisha aseme ni shida ya kiafya. Kwamba mbona kama unamlazimisha amesema ni shida ya kiafya asije kufa dada wa watu mwe. Yakaja akasema kwamba kukariri nyimbo ambayo imeshaandikwa na kuigiza kufuatilia scene, unaona zinalingana, hujui anaweza imba kipande akaacha, lakini kuigiza lazima scene nzima ingie kichwani. Unadhani ni faster faster kama ukiangalia. Yakaja akasema pia kwamba mimi naona kuigiza ndo kazi, kozi kule anaweza kuvutwa kama unavyomjua Kakafure. Anasema kwamba hapa kwamba njoo hapa, anakamata mkono akifika chumbani anasukumwa hadi anaweza msababishia kifo. Kwa hiyo kuigiza ndo kazi. Yakaja akasema tena mziki mikerere na kichwa wapi na wapi. Yakaja akasema kuigiza being one, asa kwamba kuigiza being one of the, kwamba one of them, I know what she is saying. Kuigiza ni draining na inaumiza sana akili, manake lazima uvae uhalisia, na hapo unatumia nguvu nyingi sana za akili na mwili. Kutolala ikiwa moja ya changamoto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba huenda dokta naye hayuko vizuri kama kamruhusu mziki na UMC, lakini pia huenda Mari kweli itakuwa kuna kitu hakijakaa vizuri kichwani. Anasema kwamba maana hawezi kukubaliana eti kuigiza ni kazi kuliko mziki na UMC. Huyu akaja akasema pia kwamba hata UMC pia ni akili tena sana, labda kama mtu akiwa analipua. Huyu akaja akasema kuigiza ni kazi ngumu sana, sini moja unaweza kuchukua hata siku nzima, sio kama vile tu tunavyoangalia, na kama kuna uchache wa vifaa ndo kabisa sini moja unaweza kupiga teksi hata 10 na zaidi. Huyu akaja akasema huyo dokta atakuwa Dr. Janabi huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Maria huyu ni mzuri, amekaa kimaria Maria, uzuri wake hupo kama Bikira Maria, ndo maana alikuwa na fiti, yani sura yake imebeba umaria automatically. Yani hata yule demo aliyeletwa na madevu hata akenue vipi asingeweza kumfikia huyu Maria. Sasa kama Maria sasa kama Maria haka ni kafupi na mkapa na kwamba na mkapa ni kafupi na mkapa na kawigi kafupi. Jamani, sijui huyu ana maana gani hapa mwishoni. Yakaja akasema kwamba yule Sara naona kaletwa sababu ya kuchekacheka kama mjinga humo. Anasema kwamba kiukweli ananiuzi kuchekacheka. Kuchekacheka. Huyu Maria Lulu naye kiukweli hamna kitu kabisa. Huyu Maria ndio alivaa uhusika vizuri wa mwanakondoo. Kwanza mrembo, anasema kwamba alivyokuwa akichana zile nywele zake na mibanio anaonekana mrokole kabisa. Sasa huyu mawigi kila siku kwa sababu kwamba mwenzangu, yani Maria original alikuwa anafiti sana, alikuwa kama anakauoga fulani hivi anavutiwa na macho unavutiwa na macho yake, lakini pia huyu kwanza haendani kabisa na madevu wala Frank, yani hadi huyu Sara akamvaa, yani Sara anaonekana anafaa kuwa na madevu, lakini sio huyu Maria mpya. Naona bwana. Huyu akaja akasema hebu tupe namba ya huyo daktari tumuulize. Huyu akaja akasema kama unamkubali Mimimas like hapa. Kwa sababu kwamba bora umeahidi kuwa tutakuona series inayofuata. Huyu akaja akasema kwamba kabisa bora kaahidi tuwe tuna matumaini kuwa atarudi, ila akitudanganya tutamgeukia yeye. Kwa sababu kwamba mimi sijaelewa, yani hapo it means kasema hata kuwepo tena jua kali imeisha hiyo. Okay.